Niseme ukweli tu, huku ACT Wazalendo huku kutamu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tusipige makofi jamani, tusikilize tu.
Nianze kwa kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutuwezesha kuhudhuria kwenye kikao hiki muhimu. Na ndugu wajumbe, mimi pengine labda itaelezwa baadaye, lakini niseme kwa ufupi tu, mimi naitwa Luhaga Joelson Mpina kama ambavyo nilivyotambulishwa. Nagombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Ninajua kwamba ninayo maelezo mengi, lakini nitayatoa siku nyingine. Kwa hizi siku 10 ambazo nimepewa na Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe tu nijielekeze kwenye kuomba kura, lakini nitawaeleza Watanzania kwa muda mrefu katika hotuba yangu ambayo nadhani itachukua masaa hata mawili kuwaeleza kwa kina mambo mbalimbali na kwa nini tumefikia hapa tulipofikia leo. Lakini leo itoshe, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaomba wajumbe wako watoe ridhaa ya moja kwa moja, mimi niende nikagombee pale hicho kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niende, nataka tukahitimishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hii ridhaa ili tukahitimishe mambo mengi mbalimbali ambayo yamekosa suluhisho. Sasa dawa moja, weka Mpina pale tumalize mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama hiki ni chama cha wazalendo, na mimi uzalendo uko kwenye damu. Dunia inajua, Tanzania inajua, na umeshakuwa tested mahala pengi mbalimbali. Nitatoa mifano michache tu. Itakumbuka kwenye Tegeta Escrow mwaka 2014 mimi nilikuwa miongoni mwa wabunge walioteuliwa na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kushughulika na hiyo kashfa ya Tegeta Escrow. Tulisimamia vizuri pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tulisimamia vizuri mpaka tukatoa ripoti ambapo Watanzania imewasaidia kwa kiwango kikubwa katika kusimamia mikataba na katika kusimamia rasilimali zao. Namkumbuka Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe wakati huo akiwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, na Mheshimiwa Deo Filikunjombe wakati huo akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara. Tulikesha sisi watatu tukilinda ile ripoti ili mafisadi wasije wakaiba wakaenda kubadilisha au wakatufanyia vinginevyo. Watanzania wote wanajua hiyo rekodi, na tulifanya hivyo na ripoti ilifika salama, tukaieskoti mpaka ndani ya bunge. Huo ulikuwa ni uzalendo ambao ni mkubwa na tumeiweka historia ya nchi hii. Lakini nikiwa mjumbe wa TCU, kamishna ile ya vyuo vikuu, tulienda tukafanya reform. Tulikuta pale kulikuwa na matatizo makubwa sana ya wanafunzi wa universities wanapojiunga, wanapochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu. Kulikuwa na changamoto nyingi, upendeleo katika kujiunga. Tukatengeneza mfumo ambao mpaka leo hii vijana leo katika mafunzo ya vyuo vikuu hawapati shida tena katika selection zao. Na hapa namkumbuka Mheshimiwa Osman Masudi Osman ambaye alikuwa ni kamishna mwenzangu. Tumeitengeneza hiyo legacy mpaka leo vijana wa vyuo vikuu wanaendelea vizuri. Lakini mkimpata kwenye kona Luhaga Joelson Mpina akawa mgombea wa kuipeperusha hii bendera ya ACT Wazalendo, mkimpata kwenye kona, kazi imekwisha. Safari ya kwenda kuingoa CCM itakuwa imeiva leo. Na leo hii chama hiki kinaenda kuandika historia ya kuwa chama cha pili kuongoza dola nchini Tanzania.
Tumesema hamna kupiga makofi, naomba msi distract na kuongezea dakika moja. ACT Wazalendo.
Kuna tatizo gani? Naomba wajumbe wa mkutano mkuu, mnaye mgombea hapa anayejiamini, ambaye uzalendo wake hautiliwi mashaka mahala popote, na mimi naomba mnipitishe leo tukakutana na hao wagombea wengine, hasa yule wa CCM, tukakutane naye kwenye sanduku la kula. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuahidi kwamba Nilipitishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama cha ACT Wazalendo. Nimeisikiliza vizuri na hata presentation zilizofanyika hapa nimezisikiliza vizuri.
Asante sana.
Kwanza niwapongeze sana kwa hiyo ilani nzuri, na mimi na mkinipa hiyo ridhaa nitaenda kuiuza kila sehemu. Nitaenda kata zote, nitaenda majimbo yote, nitaenda Tanzania hii kote, vijijini na mijini, Zanzibar na bara kote kwenda kuuza.
Asante sana ndugu.
Nukta TV,